Walionitangulia. Swala la uwekezaji si jipya katika Tanzania. Isingelikuwa uongo tusingekuja, lakini jambo hili limeambatana na uongo mwingi sana. Kule kwetu nakotoka kuna msemo kwamba muongo anaua kabla ya mchawi. Hii shughuli ya siasa nikiwa na miaka 13 nimeziona, nimeona awamu zote za uongozi. Awamu ya kwanza sikuiona sana kwa miaka miwili ya kwanza, maana sikuwepo, nilikuwa bado mdogo. Lakini awamu ya pili nimeiona tangu mwanzo. Awamu ya tatu nimeiona tangu mwanzo, na ya nne nimefanya kazi nayo, hata ya pili nimefanya nayo. Lakini kazi iliyofanywa na Rais Samia kwa miaka miwili haijapata kutokea. Niwaambie ukweli, mimi sielewi namna ya kusema uongo wala unafiki, sio fani yangu. Miaka miwili ni michache sana, lakini ndugu Omera anasema ndugu Samia hapa peke yake amejenga madarasa 2000. Kabla ya Mama Samia kuja katika nafasi hii alionayo, madisi walikuwa tunakamatana kujenga madarasa ya sekondari, au ni uongo? Hey, watoto walikuwa wanashinda hawaendi, wanaenda mwezi Januari, wengine wanaenda mwezi Machi, wanapishana. Tulikuwa tunachangia madarasa. Baada ya kuweka mfumo wa kutilia nguvu elimu, Mama Samia amejenga madarasa mengi Tanzania nzima, na watoto wetu sasa hawaendi tena kwa zamu, wote wanakwenda kwa pamoja. Sasa wewe unataka nini? Mama Samia amejenga hospitali, ameweka vifaa katika hospitali nyingi za Tanzania ambavyo vilikuwa havikuwepo. X-ray mpaka kwenye hospitali za wilaya, MRI mpaka kwenye hospitali, hata hapa Mbeya ipo, haikuwepo kabla ya hapo. Amefanya mambo makubwa katika muda mfupi, na tatizo hili linalotuleta hili la uongo linatokana na hilo, kwa sababu kuna hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Kwa kawaida mtu akitembea mkono wa mtu yeye haifanyi kazi sasa. Kwa mfano, mwanadamu akitembea mkono wa mtu unatikisika, lakini fisi akimfuata anadhani utadondoka. Kwa hiyo anamfuatilia, anamfuatilia, utadondoka nao haudondoki. Sasa fisi anashangaa, kwa nini haudondoki? Lakini umeregea. Kumbe fisi hajui hayo ndio maumbile ya nini? Ya mwanadamu, ndiye anafanya anatembea. Sasa wako wanasiasa, alipoingia ndugu Samia kwenye urais walikuwa wanamhesabia, wanasema hawezi kumaliza mwaka, akamaliza. Alikuwa mwaka amemaliza miwili, sasa ameanza watatu, lakini mambo yanafanyika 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 na mkono haudondoki. Kwa hiyo msione mambo haya yanafanyika hivyo mkafikiri ni raha, ni taabu. Watu wanapima, wanaona inawezekana, inawezekana. Wakiona haiwezekani wanazua jambo. Sasa narudi kwenye ajenda iliyotuleta.
Bandari. Teknolojia ya habari kitu kizuri sana, imetusaidia sana kupeleka habari kwa haraka, lakini ni kitu kizuri kikitumiwa vizuri, ikitumiwa vibaya kitu cha hatari sana. Habari hii ya bandari, mimi kama nyinyi wengine, ilikuja kwenye mtandao kwa kishindo cha ajabu. Tukaambiwa nchi imeuzwa, nchi bandari zote zimeuzwa. Nikasema zimeuzwa sasa. Na kwa kweli wananchi walikuwa na haki ya kushangaa. Hata maneno mliyoyasikia wananchi wakilalamika ni haki yao, maana walishangaa. Unaambiwa nchi imeuzwa, sasa sisi ndio wananchi. Sasa kama imeuzwa, sisi ni mbuzi? Sasa sisi ni mali ya nani? Maana nchi ni ardhi pamoja na watu, si ndio? Na vyote vilivyomo. Sasa kama vimeuzwa, sasa sisi wa nani sasa? Hawa vijana wanacheza sasa ni mali ya nani hawa? Na sisi wazee sasa ni mali ya nani? Maana tumeuzwa. Kwa hiyo Watanzania hawa walikuwa na haki ya kushtushwa na jambo hili kabisa. Wanaambiwa bandari zote zimeuzwa, zimeuzwa kwa Waarabu. Tukatoka kwenye hoja ya kuuza bandari, tukaingia kwenye utaifa na ukabila, tukaingia na Uzanzibari na Utanganyika. Sasa ni bandari, ni Uzanzibari, ni Utanganyika. Watu hawa waongo wanaua kabla ya mchawi. Wakaeleza mambo ya ajabu sana. Sasa tukaanza kutafiti hili jambo limetoka wapi, nani ameuza, nani ameuziwa na kwa bei gani? Ukiuliza bei gani, sana wameuza tu, maana hana jibu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunakuja kwenu kuja kuambia muwe na tahadhari sana. Kwanza, nchi yenu haiwezi kuuzwa kwa sababu haipo. Hatukuudai uhuru wa kuuza. Mimi nilikuwa na miaka 13 nilipojiunga TANU Youth League. Nilishirikiana na wazee waliokuwa, sisi kazi yetu ilikuwa kulinda viongozi na kuimba. Koo langu si kama bado ninaweza kuimba, lakini msikilize wimbo tulioimba. Tunadai uhuru. Tulisema Mwingereza anauliza mahali pa kukaa, utamjibu nini leo? Mwingereza anauliza niende wapi? Nenda zako. Nikae wapi? Uingereza ukae huko Ulaya. Huko Ulaya kuna tabu. Wakaja Tanganyika, hata chakula chao tabu. Wakaja Tanganyika. Miaka ile tunaimba tukingali watoto, tunadai uhuru. Mimi nimeonja ukoloni, nimeathiriwa na ukoloni, nilishiriki kudai uhuru. Unasema nchi yetu imeuzwa. Kimya. Tena mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama kiliorithi mikoba ya TANU na Afro Shirazi, vyama vya ukombozi. Tuwezi kukaa kimya. Kwa hiyo katibu mkuu aliposema twende Mbeya, nikasema twende. Nikawaambia nchi yetu haiwezi kuuzwa mikononi mwa sisi.
Labda kama ikiingia katika mikono ya vyama mawakala, wanasa nchi na vyama mawakala, vyama mawakala, mawakala wa mabeberu ambao wanasema CCM imekaa muda mrefu sana, na sisi tunauliza tulipatana nao tukae muda gani? Inaonekana hatukuelewana. Tulipowaambia tunataka kujitawala, hatukusaini mkataba wa miaka. Tulisema tunataka kujitawala kwa sababu tunataka kuamua mambo yetu wenyewe. Wanauliza mmekaa sana, mlitaka tukae muda gani? Na mlisaini mkataba na nani? Nchi ya Watanzania wenyewe wataamua, na mimi nina imani wataendelea kuiamini CCM. Na sisi tunawaambia Watanzania, acheni kusikia fitina, maana katika siasa kuna fitina. Ndio maana kwenye vitabu vyetu tulisema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tusingeandika hivyo kama hakuna fitina. Ziko. Kwa hiyo tunasema tumekuja kuambia nchi yetu iko salama. Bandari kama alivyosema Profesa Kitila ina sura mbili. Sura ya kwanza ni mpaka. Ni mpaka kama Tunduma tu. Sasa wewe una akili timamu utauza Tunduma? Uuze Tunduma ili weje? Huwezi kuuza bandari kwa sababu bandari ni mpaka. Na mnakumbuka ilipotokea farakasi ya Kagera, Watanzania wote tulienda kupigana kwa sababu mpaka wetu ulikuwa umevamiwa, au sio? Sasa ingekuwa mpaka ule hauna thamani, tungeenda kufa kwa ajili gani? Tulienda kufa kwa sababu mpaka ule ni sehemu ya nchi yetu na bandari ni sehemu ya Tanzania. Alafu mtu anasema imeuzwa. Imeuzwa? Bei gani? Ah, imeuzwa. Maana Mungu hana takwimu. Bandari ni mpaka na mpaka unalindwa. Ni sura ya biashara. Ameieleza Profesa Kitila. Na wafanya biashara mlioko hapa mnajua biashara ni mashindano. Kama una duka na bei zako ni mbaya au huduma yako ni mbaya, hupati wateja, ni uongo. Wataenda kwa mwingine. Hata boda boda. Huyo bwana ameongeza na biashara ya boda boda. Biashara ni mashindano. Na bandari kibiashara ni kama duka tu. Na maduka ya namna hiyo yako mengi yanatuzunguka. Hata tangu tarehe hiyo mlioongopewa eti bandari zote sasa ni za Waarabu. Oi, mambo gani haya? Mambo gani haya? Tena niwaambieni, mamlaka ya serikali ya Tanzania na uhuru wetu uko katika mikono salama. Kujitawala ni kuamua. Unaamua mambo yako mwenyewe. Huwezi kusema fulani ndiye atakuwa anaamua kwa niaba yetu. Ukiweka mtu mwingine au anaamua kwa niaba yako, umeuza uhuru wako. Na uhuru huu ni adimu, hatuwezi kuuzia mtu. Hatuuzii mtu mwa. Tuuze, kwani sisi akili imekwenda wapi? Na watu hao wanaopiga makelele mmeuza mwaka 2000. Hawa kampuni ya Hong Kong inaitwa TICTS iliingia wakati wa serikali ya Mkapa. Na wakati ule mnajua ulikuwa ubinaifishaji wa vitu vingi sana. Hata hapa Mbeya walibinaifisha viwanda. Ile kiwanda cha zana za kilimo si bado kipo? Kilibinaifishwa. Lakini sera ya chama chetu huwezi kubinaifisha Reli, huwezi kubinafsisha nini? Bandari. Sasa niwape hesabu. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia mizigo tani 18 milioni kwa mwaka, lakini reli ya Tazara ikiimarishwa inahitaji tani milioni ngapi? 5. Na ile inayojengwa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma kuunganisha na Kongo inahitaji tani 25 milioni. Na chanzo cha mizigo ni bandari. Sasa kama wanazalisha mizigo tani 18,000 na reli inataka 25 na reli nyingine inataka 25, mizigo itatoka wapi? Kwa bandari itakuwa inajiendesha kwa hasara. Reli tunayojenga ile itakuwa inajiendesha kwa hasara, na reli ya Tazara itakosa mizigo, maana ni 5 ongeza 25, 30 milioni, na pale tunashughulika na mizigo tani 18 milioni. Na malori yenu haya yanayobeba mizigo yatakuwa yanabeba mizigo kutoka wapi? Na madereva na matingo wale wataenda wapi? Hakuna mzigo. Kwa kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ndio kuongeza ufanisi katika reli ya Tazara inayopita hapo, na ndio kuongeza ufanisi katika reli ya kati ambayo tunaweka mabilioni ya shilingi ili iweze kufanya kazi yake kiuchumi. Wanasema sasa watu wetu walioajiriwa, ameeleza ndugu Kiti. Sasa hivi pale Dar es Salaam wako 28 milioni, 28,000 wafanyakazi. Kwa miaka hii ambayo wanawekeza miaka 5 6 ijayo watafika 71,000. Na mkataba huu unasema wafanyakazi haki zao zitalindwa. Sasa wewe una matatizo gani na hiyo? Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyazingatia. Kwa hiyo nataka nimalize kwa kuambia yafuatayo. Hivi miaka 6 ya 7 iliyopita Rais Magufuli hakufunga kuzuia mikutano, aliwaambia wabunge hao wanahutubia mikutano kwao, wao wanakimbia, wakanungunika kweli, na wengine wakakimbilia Ulaya. Baadaye Mama Samia akasema mrudi tuongee, na ruhusa kwenda kufanya mikutano. Vyama hivi vimekuja vimefanya mikutano huko, na mlikuja, walikuwa wengi wanawasikiliza. Wao walipoona mmekuja wakafikiri mnawaunga mkono, mlitaka kuwachora, mlitaka kujua wanasemaje. Basi tulidhani wana hoja mpya, wakapita humu katiba mpya. Kasa katiba mpya tangu zamani tunaongea, hawakuwa na jambo jipya. Kumbe hawa waje katiba mpya isipopatikana kabla ya mwaka 25 hakuna uchaguzi. Kwa nini katiba tunatafuta ya uchaguzi? Tunataka ya kulinda haki za watu wote. Kumbe nyinyi mnataka katiba mpya ya uchaguzi. Basi kama ni uchaguzi watarekebisha sheria za uchaguzi, lakini katiba mpya lazima Watanzania wote washiriki na waone ni kitu gani hasa. Lakini walipopita waliona wananchi wanawachora katiba mpya, wana katiba mpya, haya wameona hakuna kitu. Basi wakasema sasa tafanyaje? Hatuna ajenda ambayo wananchi wanaikubali, labda bandari. Basi wakazua zogo la bandari. Sasa tunawaambia jamani, tafuteni hoja. Kumpinga Mama Samia sio kazi rahisi, anagawa maji mpaka kwa kina mama, anasomesha watoto na afya, Vijijini kwa kuna barabara za moram, sasa ziko. Sasa ukitaka ajenda lazima ujikaze, ukaze mkanda kabisa, ama sivyo ujitolee kwamba mwaka huu, mwaka 25 mambo yameshashindikana, labda ufikirie miaka ijayo. Maana kama jambo limeshindikana si basi, lakini kwamba utazua bandari iwe ajenda ya uchaguzi, hiyo tunaifunga hapa mbele, na Watanzania wote wanatusikiliza kutoka hapa. Tunawaambia watafute jipya, hilo hamna kitu hapo, wamekwama. Sasa wanasema mkataba huu wa milele, mkataba wa milele. Hakuna mkataba wa milele hapo. Ibara ya 14 inasema serikali inaweza kutaifisha. Sasa umilele uko wapi? Ibara ya 22 inasema unaweza kurekebisha. Sasa umilele uko wapi? Lakini mwisho nataka kuambie, kama unayo mawazo na mkataba ule umeusoma huko kwenye mtandao na ungependa kutoa mawazo ya kuuboresha, Chama cha Mapinduzi katika kikao chake cha Dodoma tulisema tuwasikilize wananchi. Lakini ukisikiliza wananchi unachuja kati ya pumba na mchele. Kusikiliza tunawasikiliza wote, lakini mawazo tunayoona yana msingi tutayachukua, yale ambayo hayana msingi chana nayo. Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuja Mbeya na nyanda za juu kusini. Nimalize kwa kuwashukuru. Hii ni mara ya nne. Mwaka jana niligombea ujumbe wa NEC na watu wa nyanda za juu kusini wote huwa wananiunga mkono, mara nne wananipigia kura. Kwa hiyo kushukuru ni jambo la kibinadamu. Nawaambieni baada ya maelezo hayo, na naona mmeelewa kabisa jambo hili, nendeni mueleze ambao hawajaelewa kwamba bandari yao iko salama na Tanzania iko salama. CCM oye! CCM oye!